Usiku wa kuamkia Mei 2 mwaka huu, baadhi ya watu walijeruhiwa katika eneo la Mtongani kule Kunduchi jijini Dar es Salaam. Na kufuatia tukio hilo, mbunge wa Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima akaona aweze kuwachukua majeruhi hao na kuwaleta hospitali kwa ajili ya kupata huduma zaidi za matibabu. Na hapa niko na mmoja kati ya watu ambao walijeruhiwa katika tukio hilo, yeye atatueleza zaidi pengine mpaka sasa hivi ni huduma gani hasa aliyoipata. Kaka, pole sana.
Acha poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Masudi Ismail Mere.
Huduma umeionaje baada ya kufika kwenye hospitali hii?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa baraka za Mheshimiwa Bwana Gwajima aliweza kutuangalia jinsi tulivyopata matibabu ya kwanza ambayo yalikuwa ni rafu, tukachukuliwa tukaweza kuletwa hapa hospitalini, tukakuta matibabu ambayo ni rafiki sana, hajawahi kutokea. Kwa kweli sasa hivi hata sisi wenyewe tunashukuru, tumeenjoy sana. Kwanza ametuchukua, ametufikisha sehemu ambayo tumepata kiburudisho, katutoa hapa katuleta hospitali, kwa huduma yake, usafiri wake na matibabu yake. Kwa sisi wengine hatujawahi kutibiwa kama hivi. Kwa mimi mmoja wapo ni mara yangu ya kwanza kufika hospitali ambayo kubwa kama hii, nikatibiwa, ambapo yani mpaka sasa hivi nasikia furaha, mpaka naanza kusikia kama mikono imepona.
Ni maeneo gani hasa ya mwili ambayo yameathirika zaidi?
Mimi nimeathirika sana maeneo ya mkono wa kulia, ni kwa sababu amekata mikono yote miwili, wa kulia na wa kushoto, kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kushika kitu chochote kile. Na kichwani wamekata kichwa, lakini nashukuru ikufika ndani zaidi, kwa sababu baada ya kuchekiwa hapo nikaambiwa haijagusa fuvu.
Walikuvamia wewe kama wewe, walikuwa ni vijana wangapi?
Ni waliingia pale dukani, kwa sababu pale mwanzo waliingia vijana wawili. Nje kulikuwa na mteja, wamemvamia naye vijana kama wanne hivi, wanampiga chupa, mapanga. Na kule ndani kwangu waliingia kama wawili. Baada ya kuanza kukorofishana nikaanza kuwadhibiti, wakaongezeka. Wakaja wakaingia tena wanne, kwa hiyo walikuwa kama sita. Wengine wanapekua pekua mle ndani, anabeba ndoo la fedha, mwingine anakuja wanachukua vile walivyo, wakachukua na masimu. Sasa walikuwa wanang'ang'ana na mimi kwa nguvu kwa ili wachukue simu zangu nilizonazo mkononi. Ndio naona ikashindikana, akaamua kukimbia.
Baada ya wewe kuwa unapiga kelele.
Mimi sijapiga kelele, isipokuwa mimi nilikuwa nahangaika nao na mimi najitetea. Wao wanaofanya hivyo na mimi najitetea.
Na hiyo ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 3 hivi.
Saa 3 usiku.
3 kasoro hivi. Bado ilikuwa ni mapema tu. Yaani ilikuwa hata kwenye saa 3 kamili haijafika, kama saa 3 kasoro hivi. Sasa mpaka tumetolewa pale tukaenda polisi, kutoka polisi kwenda hospitali Mwananyamala tuliingia kama saa 4 kasoro.
Na tofauti na maneno hayo waliokuwa wanazungumza kwamba muue muue, ni kitu gani kingine ambacho walikuwa wakikizungumza zaidi?
Kwa hiyo wanazungumza hamna, ni kusema muue, kwa sababu kipindi hicho nabishana. Baadaye wakawa wanasema hela umeweka wapi? Nikamwambia mimi sina hela zaidi ya hizo zilizoshika kwenye ndoo ulizozikuta, mauzo ndo hayo hayo. Unaona? Bahati mbaya nzuri kulikuwa na bahasha moja mimi nimeweka, kwa sababu mimi naendesha malori ya mikoani. Sasa kipindi nimekuja pale nilikuwa nimekuja na hela fulani kwa ajili ya kuwapelekea mafundi kule shambani, wanazungusha fence wire. Kwa hiyo kulikuwa na kama hela kama 300,000 na kitu nilimwachia, nilikuwa nimeichukua nikampa yule dogo, nikaweka pale dukani, nikamwambia kesho akija mafundi hiyo hela utawapa hapo. Sasa katika kupekua pekua naona bahasha walivyoiona nayo akaibeba. Kwa hiyo malengo yao yote walikuwa walichoongea kwamba wanahitaji niwape hizi simu na niwape hela. Nikamwambia hii simu haziwezi kutoka, kama hiyo ndoo ya hela mtoto amekimbia nayo ametoka nayo nje inatosha.
No. Pole sana.
Nishapo.
Na iliwahi kusikika kwamba kuna baadhi yao huwa ni vijana wa kike ambao wanakuja kushambulia. Kwenye tukio ambalo wewe umekutana nao uliona kuna vijana wa kike?
Hapana, kwa pale kwetu hatukumuona mtoto wa kike, kwa sababu kuna wengine walivaa barakashia wale watoto, wengine walivaa makanzu, lakini kwa mtoto wa kike sijaona.
Na walikuwa wamejificha sura au wanaonekana tu?
Hamna aliyojificha sura, hamna. Wale watu waliojificha sura wana mabegi mgongoni, wengine kama vile wana nyundo. Kama unavyoona upande wa bega langu hapo kushoto walikuwa wanapiga nondo na nyundo kwa kuona mimi nabishana na ndani. Huko nje wakawa wananipiga manyundo ili nizofike.
Pole sana. Nini wito wako kwa serikali?
Mimi wito wangu bwana, kwanza acha serikali, mimi nafikiri kitu akifanyie kazi. Kwa sababu ile ni hasara kwa taifa. Wale watoto sio kama watu wote waliopigwa wanafurahia hiki kitendo. Maana yake malipo yale watoto kwa yatakuja kuwa ni vifo vyao. Sasa wale ndio taifa la kesho, ndio watoto ambao tunawategemea. Kama hivi tutakwenda hospitali tutakuta madaktari wa kesho, manesi wa kesho. Leo wamekuwa watoto wamekuwa wameenda kupandikizwa roho mbaya. Na mimi nafikiri kwa ujumla wale itakuwa sio akili yao. Kuna mtu anakuwa anawaharibu wale watoto.
Kwa jina naitwa Jane Zebedayo, ni mkazi wa Kunduchi. Kiukweli tulipata hili tatizo siku ya Jumapili. Nilikuwa nipo barabarani, nimetoka dukani kutoa Tigo Pesa nikiwa niko na mdogo wangu. Baada tumeshafika dukani tumemaliza, baada ya kumaliza Tukiwa tunarudi sasa, tukawa tunaona kundi mbele kubwa. Nikamwambia mdogo wangu, mbona kuna kundi kubwa, kuna nini? Mdogo wangu akaniambia wale watakuwa kuna mwizi, wanamkimbiza mwizi. Maana misemo yao waliokuwa wanasema mkamate, huyo hapo, huyo hapo, alafu wako bize na mambo yao. Basi si tukaendelea kusogea, tukakutana na kijana wa kwanza ambalo ni kundi la kwanza. Wakasema toa simu na chochote ulichokuwa nacho. Kweli hatukusita, panga ilikuwa limetayari wameshalitoa limesimama, tukatoa vile vitu. Baada ya hapo akasema kimbia, kukimbia unafika mbele, wapo wenzao wengine. Wakasema toa simu. Akasema jamani nimeshatoa simu, ndio ile kumalizia nishatoa. Ndio nikaona panga la jicho limeshapiga. Nikapata kizunguzungu nikaanguka chini. Mapanga mengine alikuwa anataka kuja, yule aliyokuwa ameshapokonya simu akasema mwacheni, kashatoa vitu huyo, achana naye. Baada ya hapo pale nilipoanguka kuna mwingine niliona tayari ameshapoteza fahamu kwa pale, ila sikumjua alikupo ni nani. Ila tunamshukuru pia mbunge wetu kwa kitendo alichokifanya. Ni kitendo kikubwa na ni kitendo cha kiungwana sana. Ametusaidia mpaka hapa tulipofika, mnapotuona hivi. Nimejeruhiwa jicho na wenzangu wengine wapo pia wamejeruhiwa, lakini mbunge alikuja akazungumza na sisi na akatoa msaada pia vile vile kwa wale wote ambao wameumia. Kila mmoja ametupa 100,000 moja, lakini hakuishia hapo, haijatosha. Bado alisema akituangalia vidonda vyetu anaona haviko sawa. Alituchukua kwenye gari na kutufikisha hospitali ya Msewe kwa ajili ya huduma, na tumefika tumechekiwa vizuri, akiwa ametusimamia vizuri. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Ingekuwa ni mwingine asingeweza kuyafanya haya.
Pole sana.
Asante.
Una nini cha kusema kwa serikali kwa sasa hivi?
Kwa sasa tunaiomba serikali kwa ajili ya hawa vijana ambao ni wadogo wadogo wanaofanya uhalifu kama huu wadhibitiwe, kwa sababu wanaumiza watu ambao hawana hatia, wanatesa hata viumbe ambavyo havina hatia, maana hawajawajeruhi wakubwa tu, mpaka watoto wadogo wamewajeruhi. Kwa hiyo tunaomba serikali iamue kuwachukulia uamuzi watu kama hawa, wadhibitiwe vikali.
Naitwa Farida Ramadhani.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi bado mwanafunzi.
Mwanafunzi ndio, unaishi wapi?
Naishi kijiji cha nani? Pale JKT pale.
Hebu tueleze kwamba leo baada ya kuja hapa hospitali kuletwa na mbunge wa Kawe Josephat Gwajima, huduma umezionaje?
Ni nzuri, namshukuru sana.
Wewe wamekupa huduma gani?
Wamenipa tu, wameniangalia tu jinsi nilivyo. Ndio, lakini nimepungua damu, ila wamenipa dawa za kutumia. Na pia bado anasema wananipa nani ya kuongezea damu. Kwa dawa tunasubiria hapo.
Pole sana. Wewe ni maeneo gani ya mwili ambayo umeumia zaidi?
Ni hapa tu.
Ni kichwani. Unaweza pengine kutuambia siku hiyo ilikuwaje?
Mimi nilituma dukani kununua sabuni. Nilipofika dukani nilikuwa naongea na simu. Kwa kama naongea na simu ndo kukaja wakaka, walipokuja wakanipokonya simu. Hapa nilivyoangalia nini aliyenipokonya simu, nilipoangalia ndo akanipiga panga la hapa. Hapa kumeza ndo akaingia dukani kwa huyo mbaba, wakampiga, ndo wameweza wakakimbia, wakaenda na huko juu, wakaendelea kukata watu wengine.
Wakati wanachukua simu walikuwa wanakuambia nini?
Hamna, wananiambia tu kaa chini. Na mimi ndo nikakaa chini tu, ndo akachukua afu akaendelea kunipiga.
Pole sana. Kwa baada ya hapo ndo ukapelekwa hospitali.
Ndio.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Nimemaliza kidato cha 4.
Umemaliza kidato cha 4.
Nataka niingie chuo.
Haya, pole sana.
Haya.
Naitwa Jafet Ishengo Majoli Kakiziba, ni mkazi wa Mtongani Meko. Kwanza namshukuru mbunge wetu Gwajima, kazi aliyotufanyia hapa, huduma tulizozipata hapa hospitali. Ina maana kwa hali tulionayo tusingekuwa na mbunge wetu Gwajima. Unaniona hata mikono ilivyo hapa, maana kilema hiki sasa tayari. Lakini kwa huduma nimepigwa x-ray, nimecheki sehemu zote, afadhali mfupa umeguswa kidogo, lakini huduma, dawa na kila kitu vimepatikana. Namshukuru sana. Kama Mungu atakuwa anajua, aongoze angalau miaka 15 ijayo tena mbele yake.
Pole sana kwa matatizo. Wewe ni eneo lipi la mwili ambalo limeathirika zaidi?
Eneo la mwili sana sana ni kwenye mkono. Maana kwenye mkono wamekata mapanga matatu. Lakini nia yao walikuwa wanataka wakate kwenye kichwa. Unaona, lakini sasa kwa sababu na mimi kidogo afadhali nikawa napangua yale mapanga. Kila wakija kukata napangua mapanga. Sasa walizokuja kunimalizia ili wanakuja kukata yale tatu mpaka likanibaraza hivi hapa. Ndio kaa chini, kaa chini, basi nikaamua kukaa chini. Maana ile heka heka iliyokuwa pale ungeonyesha ubabe zaidi wanakuua.
Wewe ulikutana nao wapi?
Nilikutana nao dukani. Maana nitoka nyumbani kama mida ya saa 1:30 hivi, nikaenda pale dukani nikawa nimekaa pale, nikanunua chupa yangu ya soda, nimekaa tu nimetulia pale. Watu kaona kikosi kabisa kinakuja, tena watoto wadogo. Kikosi kinavaa tulia tulia tulia, mara mapanga yanatembea.
Kwa haraka haraka kama walikuwa wangapi?
Kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka walikuwa kama watu 20 walivyoingia maeneo yale. Sasa nisijue huko kwingine pembeni.
Kwa walivyowaambia kaeni chini,
Walivyoambia kaeni chini, basi nikakaa chini. Ondoke.
wakaanza kuwashambulia.
Hapo hapo wanashambulia hapo hapo, hakuna cha kaeni chini, kuja kukaa chini tayari wameshamaliza kushambulia.
Kikubwa walichokuwa wanakizungumza ni kipi hasa?
Mimi hawajaniuliza kitu chochote. Mpaka wanaingia dukani wanamtoa huyo jamaa mwenye duka, anamkata panga la mbele na huku nyuma. Basi hatima yake wanapomaliza jamaa anatoka dukani anamwambia tuondoke, ndio wakafunga safari wakatembea.
Wewe kwako kuna kitu chochote ambacho walifanikiwa kukichukua?
Kwangu hawajachukua kitu chochote.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ndugu zangu hawa kutoka Kunduchi kama unavyojua walivamiwa na Panya Roads, wakapigwa mapanga na baadaye wakawa na maumivu na majeraha makubwa, wakapelekwa Mwananyamala, lakini majeraha yao yalikuwa hayajawa attended vizuri. Kwa hiyo tumepata nafasi kuwaleta kwenye hospitali ya private, hospitali binafsi, ili waje wafanyiwe ukaguzi. Wamefanyiwa ukaguzi, ametibiwa kila mtu, wamefanya x-ray, wengine x-ray mbili ya mikono, ya miguu, wengine ya mikono, kichwa na sehemu mbalimbali. Na wengine wameonekana walikuwa na fracture kidogo kwenye mfuvu na sehemu mbalimbali, lakini kimsingi wanaendelea vizuri sana. Kwa sasa tuko pamoja nao, tumelipa bili hii hapa 802,000 ya mashine. Hela ni nini? Uhai wa watu na maana sana kuliko fedha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Sasa hivi wanaruhusiwa kutoka hospitalini, sasa wanarudi nyumbani kwa ajili ya kuungana na familia zao. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, tuendelee kuwaombea ili wapone kabisa mapema na haraka. Asanteni sana. Haya, asante sana, asante, asante sana. Asante sana. Sasa mikono yako utatonesha tena. Basi tuingie kwenye magari tuondoke. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.